Atwelo,
Ndaga.
Sura yako sio ngeni sana kwenye haya macho yangu. Wewe nakufahamu. Muonekano wako kwa mzuri kweli. Safi. Waonesha ubunifu sio? Sasa mbona ukakaa chizi? Huoni wateseka? Wacheka. Sawa. Mie bana nakuja huku niko na mpango. Kule nyumbani wasema nije kuwatafuta wewe na mwenzako. Waelewa sio? Bila shaka ushaelewa. Sasa basi nitahakikisha wewe na huyo mwenzako na warudisha kule kwenye maya yetu. Wanikumbuka sio? Bwana wewe, acha kukaza kichwa. Mie kule nyumbani nafanza kunguluma polini huko. Wanijua sasa sio eh? Sawa. Wajifanya unijui si ndio? Basi kuna mzee mmoja mwenga alishaye kusema kwamba mtaka cha uvunguni huyo mtu lazima iname kuchukua hicho kitu. Bwana mimi siinami. Hicho kitu nakibeba. Sawa. Uwe na siku njema. Alafu ukimwona mwenga huyo nilokuambia, mwambie amini macho yake.
Ikombe, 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 ikombe. Ikombe, ikombe.
Alelo, alelo, wa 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 wa. Alelo, alelo, wa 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 wa.
Zumba, utakuja kuniua kwa mshtuko mwenzio. Kijiji chenyewe kishachafukwa hiki.
Usijali mke wangu, punguza wasiwasi.
Hivi ulikuwa unaniona hapa nilikuwa nafuata michirizi ya damu? Maana sijaielewa kabisa.
Mke wangu naye, leo mimi nimetoka kuwinda na mnyama niliyokutana naye leo ni mkubwa kweli. Kwa hiyo hii michirizi unayoiona ni ya huyo mnyama.
Zumba, utakuja kuniua siku sio zangu. Nilijua tayari mtu mwingine kashauawa huko afu kiwiliwili chake amekuja kukiweka hapa nyumbani. Basi twende ukapumzike ndani.
Da, sawa, asante.
Alafu kuna kitu nimesahau.
Kitu gani tena?
Vipi kuhusu lile swala la kupeleka chakula ghalani?
Mke wangu, kama unavyoona mwenyewe, ndani tuna viroba vitano tu na hatujapata mavuno kama jinsi ambavyo tunapata siku zote. Tukisema tupeleke kwa Bantu viroba vitatu kama jinsi alivyoagiza, hatutakuwa na akiba yoyote ile. Sasa na hiyo hali sio kwetu tu, na wanakijiji wote kama unavyojua maeneo mengi ameyateka yeye Bantu. Kwa sisi tuna maeneo machache ambayo ni ya kulima, na wanakijiji pia nao ni hivyo hivyo, hawana, sidhani kama wana chakula cha kutosha. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tuangalie wanakijiji wanapeleka chakula kiasi gani, hata sisi wenyewe tutapeleka tu.
Zumba, lakini unamjua kabisa vizuri Bantu. Itakuwaje kwa atakayepuuza amri zake?
Namjua, lakini ngoja tufanye hivyo, tutapeleka.
Basi sawa.
Figili.
Nzembwa.
Mayasa, umekuwa adimu, huonekani hapa kijijini. Mbona unapenda kujifungia ndani kama rupia wewe? Alafu usichokijua wewe ni mzuri kijiji kizima, binti mrembo, unapendeza, unavutia. Ungekuwa unajitembeza tembeza huko kijijini, vijana wangekupenda, wangekuoa. Na usichokijua, sifa ya mwanamke ni kuolewa.
Watu wa kijiji hichi bana, hata sijui wapoje. Kwani aliyokuambia mimi na shida ya kuolewa nani?
Mayasa, sio kwa ubaya, nilikuwa tu nakushauri, au unaona najipendekeza?
Mimi kama kuolewa nitaolewa tu mpaka miungu itakapoamua. Siwezi kufanya huo ujinga unaofikiria wa kujipitisha hapa kijijini.
Basi sawa, kama hilo umelikataa, basi ngoja nikukumbushe swala lingine kuhusiana na ile kauli aliyotoa mtukufu Bantu. Alisisitiza sana tupeleke mazao. Ko nakushauri upeleke mazao na wewe, tusije tukakupoteza mrembo katika kijiji chetu cha Ikombe.
Sawa, ondoa shaka kwa hilo, nitayapeleka.
Chifu, baba yangu. Figili,
Zembwa,
baba yangu, niwe radhi kwa kukatisha usingizi wako.
usio na shaka, unaweza ukazungumza.
Baba, jana hali yako haikuwa sawa, hivyo nimeona leo niwahi mapema ili nikujulie hali baba. Uhali gani?
Kiukweli nateseka sana kijana wangu, napitia maumivu makali sana. Natamani hata miungu ije inichukue ili niweze kupumzika, kwa maana kuna muda mwingine naota ndoto kama nakabwa hivi, kama nauliwa kabisa yani. Kiukweli napitia mateso makali sana, sielewi hii ni nini na haijawahi kunitokea hata siku moja.
Pole baba, natumaini miungu ya kijiji cha Ikombe itakufanyia wepesi, utakaa sawa. Lakini pia nafurahi kwamba umenikumbuka mwanao leo.
Figili.
Zembwa. Mtukufu Chifu, naomba ridhaa kuja kukuona.
Oh, pita ndani.
Figili,
Zembwa.
unaendeleaje chifu wangu?
Nashukuru miungu, hali yangu si mbaya sana kwa leo.
Pole sana chifu, najua hali yako bado haiko sawa, lakini pia naomba unisamehe kwa sababu sijakutibia kwa wakati.
Najua unafanya kadri uwezavyo. Mimi sina kinyongo na wewe.
Lakini nikuahidi kitu kimoja chifu, nitajitahidi kadri niwezavyo, nitafute dawa na nikutibie ili upone kwa haraka.
Sawa, nashukuru sana.
Basi mimi nikuombe chifu, naomba niende. Nilikuja tu kukujulia hali nijue unaendeleaje.
Unaweza kwenda.
Zumba mume wangu, katika ndoa yetu tuna miaka 5 mpaka sasa na hatujabahatika kupata mtoto. Vipi kwa upande wako, wewe utamani kuitwa baba?
Hivi mke wangu, hayo mambo si tunaongea kila siku? Kwani unapenda tuage tunarudia mambo? Kila siku unaniletea maneno haya, kila siku unaniletea maneno. Vitu vingine ambavyo mimi sivitaki kuvizungumzia nakwambiaga siku zote kwamba sihitaji. Kwa nini mambo kila siku umeng'ang'ania tu kuyazungumza? Eti nisikiza de. Mimi ujinga unaoniletea mimi siutaki. Maana kila siku tunazungumzia swala moja tu, au unahisi mimi sina nguvu, si ndivyo?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Sasa unakasirika kwa nini? Ungenisikiliza kwanza, nataka kusema nini?
Unataka kusema kitu gani sasa? Nini unachotaka kuongea? Najua tu ni kitu ambacho nataka kuzungumzia ni kile kile ambacho tunazungumza siku zote. Kuna kitu kingine ambacho nataka kuongea wewe? Alafu naomba unisikilize. Sihitaji tena ujinga huu uendelee kujirudia kuzungumzia. Ni kitu gani sasa ambacho unataka kuzungumza? Zungumza sasa. Kama sio yale yale ambayo unazungumza siku zote. Zungumza na kusikiliza.
Mume wangu, sina maana kwamba hauna nguvu. Mbona nguvu unazo? Na hata tunapokuwa wote mbona unafanyaga vizuri? Sema tu ndo hivyo, miungu haijatujalia kupata mtoto kwa kipindi chote hicho. Mi kwa upande wangu nilikuwa naona huyu mtoto tuliyemuhifadhi ndani tumfanye awe kama mtoto wetu.
Unasemaje? Na una maana gani?
Mi nilikuwa namaanisha kwamba mimi niwe kama mama wa huyu mtoto na wewe kama babake mzazi.
Chief, kwani mtabibu anajua kama una tatizo lingine tofauti na miguu? Namaanisha kwamba anajua kama una tatizo la kupoteza kumbukumbu?
Napoteza kumbukumbu? Sikumbuke kama nilishawahi kupoteza kumbukumbu.
Ah, baba, unataka kumaanisha nini?
Sina ninachokimaanisha, ila kama kuna jambo halipo sawa, hebu tusubiri tuone.
Pia chifu, Ndele ashawahi kukuambia chochote kabla hujafikia hali hii?
Figili,
Zembwa,
chifu mkuu wa kaya hii ya Ikombe, leo nimelala upande wa maono juu ya uongozi wako chifu wa kaya yetu ya Ikombe. Hivyo jaribu kuwa mwangalifu na watu wako wa karibu, maana naona wao wanataka kuudondosha uchifu wako.
nafahamu kuwa wewe una matatizo ya akili na ndio maana ulipewa adhabu. Uongozi wangu hauwezi ukateteleka kwa jambo lolote lile. Jaribu kufikiria, ikiwa wewe una matatizo ya akili, unadhani ni kitu gani unaweza ukazungumza kikawa sahihi? Watu wangu wa karibu wapo makini sana, hawawezi wakafanya upuuzi wa wewe unaozungumza. Nisikilize, nimesimama kukusikiliza kwa sababu mimi ni chief wa watu wote. Kwa hiyo basi, kila mtu napaswa kumsikiliza kwa wakati wake. Sikiliza, ukijaribu kurudia huu upuuzi, adhabu itakayofuata juu yako itagharimu maisha yako. Ah, kumbe sikuelewa kwa wakati ule, ila naanza kuelewa sasa.
Baba, natii na kufuata sheria zako mpaka pale pumzi yangu ya mwisho itakapokata. Nitajua cha kufanya. Figili.
Zembwa.
Atwelo,
Ndaga.
mbona umeniita hapa?